ASKOFU BAGONZA ameibuka na kutoa kauli juu ya CCM kuitisha mkutano wa marekebisho madogo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mambo mengine. ASKOFU BAGONZA amesema CCM hongera sana, mmekula ng'ombe mzima, mmeshindwa kula mkia. Kwa moyo wa dhati na wapongeza CCM kwa kuitisha na kuendesha mkutano mkuu maalum kwa mtandao. Na wapongeza zaidi kwa kufanya mabadiliko madogo, kwangu ni makubwa, ya katiba ili kuwapa viongozi madaraka makubwa zaidi ya kufanya kazi. Kwa tukio hili CCM wametuonyesha mambo ya matatu. A, katiba si msahafu, ni nyenzo ya kufanyia kazi. Nyenzo hii inaweza kurekebishwa wakati wowote ili kukiwezesha chama kufikia malengo yake. B, chama kina uhuru wa kuendesha mambo yake kinavyotaka. C, chama kinaongozwa na imani, kinaweza kuchukiwa na watu wengine, lakini wenye chama na wenye imani nacho wana uhuru wa kukipenda na kukisimamia. Pamoja na pongezi zangu kwa CCM, navutwa kuwasihi na kuwakumbusha yafuatayo. Kwanza, uhuru wa wana CCM kwa chama chao unatakiwa na wananchi wengine kama katika vyama vyao. Siasa na dini zinaongozwa na imani, na kwa hiyo uhuru wa kuabudu ni sawa na uhuru wa kisiasa kwa watu wote. Wacheni wengine wafurahie vyama vyao kama mnavyofurahia chama chenu. Pili, CCM iliona kikwazo katika katiba yao, wamekiondoa. Wananchi wanaona vikwazo katika katiba ya nchi na sheria za uchaguzi, wanadai viondolewe. Kwa nini kuahirisha marekebisho hayo mpaka baada ya uchaguzi wakati mnajua yana kasoro? CCM haikufungwa na muda kubadili katiba yake. Kwa nini inasingiziwa muda kurekebisha kasoro za katiba na sheria za uchaguzi? Tatu, CCM ni chama kilichosajiliwa, kikubali kuwa chini ya msajili kama vyama vingine vilivyo chini ya msajili. Kuna raha yake kuwa chini ya msajili. CCM ina upweke kuwa juu ya msajili. Ikitaka mshikamano na umma ije chini au uruhusu vyama vyote viwe juu ya msajili. Nne, CCM ni ya wanachama wake, lakini inatutawala sote na rasilimali zetu. Daima CCM ikumbukwe ukweli huu na ijue haina uhuru wa kutowasikiliza wasio wana CCM. Yaweza siwasikilize kwa hasara yake yenyewe. Tano, mataifa hustawi katika msingi wa haki au matumaini kuwa haki itatendeka. Taifa likikosa yote mawili ni balaa. Hapa kwetu hatuna tatizo la amani, tuna deni la haki na matumaini yanayotoweka kwa kasi. Tusipuuze, tutapuuzwa. Sita, ushahidi namba 5 juu ni pale unapoona watu mashuhuri wakijitenga na maamuzi ya chama au serikali. Wengine wengi wamegeuka mabubu mamboleo, unaweza kutamani kutukanwa kuliko kukaliwa kimya. Saba, kama wanaojitenga na maamuzi ya chama na serikali wataitwa wasaliti, tujihoji kwa undani kama ni wazalendo. CCM itumie fursa hii kujirekebisha. Kipimo halisi cha uzalendo na usaliti ikiwa ni dhamira safi, sio kufuata mkumbo, maana hata wengi wanaweza kukosea. Nane, kuking'ang'ania kuwa ni usaliti, tujiulize siku wasaliti wakiwa ni watumishi wa vyombo, madaktari, marubani, wapishi, madereva au majaji na kadhalika, itakuwaje? Tuache kutumia neno hili vibaya, lina lugha chungu. Tofauti za maoni si usaliti wala uhaini. Tisa, CCM sikivu itatuzalia serikali sikivu. Kuna maisha baada ya uongozi na kuna maisha baada ya CCM kutawala. CCM ya sasa ikiweka uwanja sawa kwa vyama vyote, 50% ya matatizo yake ya ndani yatayeyuka. Itakuwa imara kuliko 77. Imekosa mchawi nje, inamtafuta ndani, na wachawi waandamizi ni viongozi. 10. Kwa kufanikiwa kuendesha mkutano mkuu kwa njia ya mtandao kinyume na kanuni namba 17 sheria ya vyama vya siasa, CCM imeonyesha kuwa palipo na utashi wa kisiasa kila kitu kinawezekana. Uhuru ilionao CCM wa kuvunja kanuni hiyo namba 17 ya msajili wa vyama vya siasa unahitajika kwa vyama vingine. Kwa mara nyingine nampongeza mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan. Usawa wa kisiasa ni deni linalomkabili, ana uwezo wa kulilipa na kubakiza change.